إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. وقال أيضا في الحث على التقوى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. وقال عليه الصلاة والسلام: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أحبابي في الله، أما بعدكم شكور الله عز وجل نكم صلي بنا متوم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، na kuhusiana juu la kumuogopa Allah azza wa jalla kwa kufuata maamrisho yake na kuyaepuka makatazo yake. Tukikumbushana khutba zetu zilizotangulia pamoja na ya leo, ni kuwa imemili au zimemili zaidi katika masala ya kuzungumzia takwa, kwa sababu ndilo lengo kuu la mwezi mzima hunu wa Ramadhani. Kuanzia Shaabani tulizungumzia takwa kwa njia ya isti'dad, lakini kaifiyatuhu, namna yake tulivyoizungumzia ni kuzungumzia mahali panapotoka takwa au markazu taqwa, vipi tutapatengeneza na tutapaandaa markazi ya takwa ili mwezi huu ukiingia, ambao kwamba lengo lake ni takwa, tuwe tutaishi ndani mwa takwa na tukitoka tutoke na shahada ya takwa. Tuikumbushana ni kuwa tulihimizana kutengeneza dakhilina, ndani yetu, tulipokuwa tu katika mwezi wa Shaabani, majuma ya mwisho wa Shaabani, tukitumia kalima au istilahi ya isti'dadu dakhili, maandalizi ya ndani. Sababu tukazieleza kuwa sababu ya kwanza ni mahallu nadhari lillahi rabbil alamin, Ni mahali ambapo kwamba Allah Azza wa Jalla katika mwili mzima huno hatafuti sehemu nyingine pa kuangalia, yuangalia ndani yetu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Sababu ya pili kwa nini tukahimizana kuiandaa ndani, tukasema ni sehemu ya kipekee ambayo kwamba ikitengea basi hata nje kwa fuata msururu unaotoka ndani. Inna fil jasadi mudgha in saluhat saluha al jasadu kulluhu wa in fasadat fasada al jasadu kulluhu. Hakika ndani ya kiwiliwili kuna kinyama, kinyama kile kikitengea basi mwili mzima hutengea, na kinyama kile kikiharibika mwili mzima huharibika. Ala wahiya alqalb, nao ni moyo. Mahalluha ad-dakhil, sehemu yake ni ndani. Sababu ya tatu, na ndio sababu ya Ijumaa iliyotangulia, tukaeleza kuwa tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kigome cha kipekee na ni pingamizi ya pekee ambayo kwamba huwa inatusimamia sisi tuweze kuepukana na mambo ambayo kwamba ayataka Allah Azza wa Jalla. Inatuzuia kwenda kwenye tarawih, kwenye majalisul khairati na kila mahali pazuri, na kutuamrisha kukaa mahali pasipokuwa panastahili. Ni mahallu dakhil, ni sehemu ya ndani. Baada ya kujua kila mmoja anajua kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan adui mmoja mkubwa ambaye kwamba huwa ni adui ya mwanadamu, shaitan, huwa amefungwa. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ikiingia Ramadhan mashaitani wabaya wanafungwa. Unabakiwa na nafsi yako, na nafsi mahalluha ad-dakhil, nafsi peke yake. Na ndio maana ukaona jamii katika mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa na mabadiliko hata kama ni machache. Mtu ambaye kwamba mara mchana yote waweza ukamkosa msikitini, lakini Ramadhani kwa kuwa ile nguvu ya maadui wawili, adui mmoja amepungua, ukamuona mtu ambaye kwamba hukumdhania utamuona msikitini, ukamuona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingawaje baada yake nafsi ukaiona imemshinda, baadaye akaregeza kamba, nafsi ikamtoa katika nidhamu ambayo kwamba ameanza nayo. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Kwa kuwa hii ni sehemu ni muhimu sana, tukawa katika majuma matatu twaelezeana na kuhimizana kupasuluhisha hapa, na ndilo lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kila tunapoambizana mwezi mtukufu wa Ramadhan, tulipozungumza kama mgeni, tulizungumza kuwa ni mgeni wa dakhili, ni mgeni tunayempokea ndani, halafu nje vitendo vifuatie. Na ndio maana Allah Azza wa Jalla kila anapozungumzia suala la iman, alladhina amanu wa amilu salihat wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kwanza ipatikane sulhu ya ndani, kisha viungo vifuatishe yale ambayo kwamba yanayomo ndani. Ahbabi fillah, lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhan wa aya tuliyoisoma ambao kwamba yasomwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hakuna budi lazima aya hiyo isomwe. Kawaida kila anayekwenda ni kazi, ni chuo, ni jambo lolote, lazima awe na hadafu, lazima awe na malengo. Na kila ibada, hata ibada zinginezo zozote, pia zina malengo.
Katika hizi ibada tunazozifanya pia zina malengo. Mara nyingine waweza kuambia uswali swala fulani ina natija fulani, ukifunga somo fulani ina natija fulani, ukienda umra wakati fulani ina natija fulani. Mpaka kuna salatul haja. Ukiwa na haja tufundishwa tuswali raka mbili alafu tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila kitu kina malengo, na lengo la sisi kuingizwa katika amri hii ni kubwa ya kuamrishwa sisi kufunga, lengo lake ni takwa. Ma'al asafi shadid, lengo hili wengi wetu tukitoka hutoka hatukulipata. Na kila tukimaliza Ramadhani sisi katika siku za mwisho huwa tukielezeana alama za kufahamu kuwa umefikia lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani au hukulifikia. Kila mmoja akajifanyia hisabu mwenyewe, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua zaidi yeye mwenyewe kuliko anayemjua mwingine zaidi ya Allah azza wa jalla. Hakuna. Baada ya Allah azza wa jalla ni yeye mwenyewe mwanadamu anajijua, kwa sababu siri iliyoko ndani yako hakuna anayejua isipokuwa ni wewe mwenyewe na Allah azza wa jalla. Takwa, leo ndo twaingia kuizungumzia takwa, yatakiwa ikae vipi, tuishi nayo vipi takwa, ni nini takwa, mbona ilengwe takwa mwezi mzima hunu ilengwe takwa? Takwa ni kilma kimoja, lakini kimekusanya mfumo wa maisha yote ya mwanadamu ambaye kwamba ana matarajio ya kufaulu hapa duniani na zaidi akhira. Takwa ni kilma kidogo, lakini ni mfumo kamili. Endapo mtu ataambiwa huyu ni mcha Mungu, ni maana kwamba ashategea ufaulu wa duniani na wa kesho mbele ya Allah azza wa jalla. Ahbabi fillah, tuambiwa na Allah azza wa jalla, yoyote atakayemwamini Allah azza wa jalla miongoni mwa mwanamume au mwanamke, min dhakarin au untha, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba man amila salihan, mwenye kutenda mema, min dhakarin au untha, mwanamume au mwanamke, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha mazuri, result ya hapa duniani. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha mazuri. Wala najziyannahum binuni tawkid, tutamlipa au tutawalipa bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa mazuri ya yale ambao kwamba walikuwa wakiyatenda. Na ndio maana tukasema takwa ni kitego ama ni kitega uchumi cha duniani na akhira. Ndugu zangu Waislam, tumuulize Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Kwa hunu mfumo wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ndo utakuwa uhitimisho wa khutba yetu. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu atatuelezea ni nini takwa, kwa sababu yeye ndiye babu Madinatul Ilm, ndiye mlango wa mji wa elimu, ambao kwamba mji wa elimu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia at-taqwa hahuna, Basi tumuuliza Saidina Ali radhiallahu anhu, hiyo hahuna ambao kwamba yatakiwa iwepo hapa ni mambo gani? Awalan, Sayyidina Ali radhiallahu anhu alituambia at-taqwa arba'atu umur, taqwa ni mambo manne. Jambo la kwanza ni al-khawfu min al-jalil, ni mtu kuwa na hofu na Allah azza wa jalla. Al-khawfu min al-jalil, kuwa na hofu na Allah azza wa jalla, na sio kumwogopa vile tunavyofahamu sisi kiideoloji yetu ya kuwatogopa watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuogope vile vile. La, kadri utakavyozidisha kumuogopa Allah azza wa jalla ndivyo unavyozidi kumkurubia Allah azza wa jalla. Kiumbe kila ukiwa unamuogopa zaidi, ukimuona wabadilisha njia, iwe ni mnyama iwe ni mwanadamu. Lakini kadri utakavyozidisha takwa, kumuogopa zaidi Allah azza wa jalla, ndio wazidi kuwa karibu na Allah azza wa jalla. Alkhawfu min aljalil, kumuogopa Allah azza wa jalla. Na kuogopa kwenyewe kusiwe ni kumuogopa Allah azza wa jalla mwenyewe. La, Allah si wa kuogopewa tunavyofikiria sisi. Allah ana adhabu, zile adhabu zake ndizo za kuogopewa. Allah ana ihsani, ana rahma, na kwa zile ihsani zake na rahma zake ziwe ndio sababu ya sisi kumpenda Allah azza wa jalla. Kwa hivyo kuogopa kuogopewa kwa Allah azza wa jalla si kama kuogopana mimi na wewe, iwe ni kuogopa kama vile manabii walivyo wakiwaambia watu wao, inni akhafu Allaha rabbal alamin, inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim. Shetani mwenyewe aliyekuwa amechallenge na Allah azza wa jalla kwenye suala la kumsujudia Adam mpaka kufikia kumuomba Allah azza wa jalla ampe muda wa kuishi ili apambane na Allah azza wa jalla. Allah ataka hivi, na yeye shetani aonyeshe mimi nataka hivi, nitapambana na wewe ya Rabbi, mimi nitajaribu kuwapoteza wewe, watume manabii wajaribu kuwaongoza, alafu tuangalie result ya mwisho wapi watamfuata nani. Na hapa kidogo tutaka tukumbushane kitu kidogo ambao kwamba tutakiwa tufahamu, kila mmoja akumbuke kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba atakuwa amekataa mwenyewe. Tunamsema usema lau Nabii Allahi Adam alayhi salam hangekuwa mwenye kula mti, basi tungekuwa paka leo sisi tuko peponi, twala ma apple, twala na matufaha, twala na mazabibu. Naam, lakini bado hujanyimwa nafasi ya kurudi kule alipotolewa babako, kule alipotolewa babu yetu. Wewe kama mwanamume kweli walaumu kuwa Nabii Allahi Adam alayhi salam alitufelisha sisi kula ule mti. Sasa wewe au mimi na wewe tufanye bidii turudi kule tulipotolewa. Tulitolewa lakini kwa lengo la kwamba tupatiwe mtihani sisi. Yule atakayekurudi atarudi. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, atakayekurudi atarudi, na ambaye kwamba hataki urudishi kwa lazima, utakwenda kule kwingine unapopata gwa mwenyewe. Kwa hivyo alkhawfu min aljalil, kumcha Allah azza wa jalla na kujenga hofu, hii ni katika sampuli moja au katika viungo vimoja ambavyo kwamba vitakufikisha wewe kuwa na takwa. Muislamu atakiwa aishi na mawazo na fikra mbili au na tabia mbili katika moyo wake, alkhawfu warraja. Uwe na khauf, uwe na raja katika kila amali utakaokuwa waifanya.
Uwe na khauf, uwe na raja. Wakati waifanya amali uwe na khaufu, kipindi kile waifanya amali uwe na khushu kwa sababu ya khaufu, ukimwogopa Allah azza wa jalla kwa zile nguvu na utukufu na ukubwa alionao, kwa kuwa wewe umesimama mbele yake. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Baada ya kutimiza zile khushu kwa sababu ya hofu ya kumwogopa Allah azza wa jalla, ile amali isije ikawa ni yenye kukataliwa, basi uwe na raja, uwe na raja ya kuwa Allah azza wa jalla rahmatuhu wasi'a, rahma ya Allah ni pana. Kwa udhaifu wangu wa ile ibada ninayoifanya, nasali lakini nawaza sokoni, nasali lakini nawaza uuzaji wangu wa magari, nasali nafikiria wanangu watavaa nguo gani. Kwa hivyo katika ule udhaifu nilionao mimi nina hofu kuwa hii ni swala yangu isije ikakataliwa, lakini pia vile vile uwe na raja wa Allah azza wa jalla, rahmatuhu wasi'a, khuliqa al-insanu dhaifa. Allah, umeniumba mdhaifu mimi, lakini nakuomba ya Rabbi taqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Ewe ya Rabbi, nitakabalie juu la udhaifu wa swala yangu hii, ina mapungufu mengi, lakini nakuomba ya Rabbi kwa udhaifu wangu huno. Yote haya huletwa na hofu ya kuwa uwe yule ambaye kwamba hana hofu uswali akapiga kipindi, kwa sababu naenda kupiga kipindi, akapiga kipindi akaenda zake. Lakini maswahaba walikuwa wakiswali wakiwa na hofu ya kuwa ile swala isije ikakataliwa. Na ndio maana kila unapopigania ili ibada yako ile itakabaliwe, ukipata chansi ya kutakabaliwa kitu kimoja tu, hata kama ni tasbihi. Al-Allama Fudala asema, la an a'lama anna Allah qad taqabbala minni mithqala dharratin min khardal ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Lao ningeweza nijue kuwa Allah azza wa jalla amenitakabalia mimi hata kama ni chembe ndogo, chembe ndogo niwe nimetakabaliwa tu kidogo tu nimetakabaliwa, hata kama ni ile tasbihi moja, ile tasbihi moja niwe nimetakabaliwa, basi mimi nitafurahi sana, ni bora kwangu kuliko dunia na zilizomo ndani mwa dunia. Kwa nini? Asema result ya mtu kutakabaliwa amali huingizwa katika ile nafasi tuitafutao Ramadhani mzima, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kwa hivyo hata ukatakabaliwa utakuwa umepitishwa na wewe umeingizwa, isipokuwa kila mmoja huenda na level yake ya takwa kwa kiwango chake. Ahbabi fillah, baada al-khawf min al-jalil wal-amalu bit-tanzil. Al-amalu bit-tanzil ni kuifanyia kazi Qur'an. Maisha yako yote, dasturi yako yote, mwongozo wako wote uwe ni Qur'an. Na endapo utaona hasa katika hata nchi ikiwa inatumia mwongozo usiokuwa wa Qur'ani, iwe utakuwa hutapendezwa, utakuwa hufurahi. Lakini sina budi, nimo katika mazingira ambao kwamba sina khiari nayo. Kwa hivyo uwe mahaba yako ni al-amalu bitanzil, na wewe pia ufanye bidii ya ile amalu bitanzil katika individual situation zako, yani yale maisha yako ya kipwekepweke, yani mambo yako ambayo kwamba una khiari nao, ujaribu kuitumia Qur'ani, uishi kwa mtazamo na maamrisho ya Qur'ani. Wal amalu bitanzil, sisi wenyewe katika machaguo yetu wenyewe, hata tukiwa na khiari katika masala yetu pia hatuendi na Qur'ani. Qur'ani yatuharamishia riba, sisi twala riba, serikali haikutulazimisha. Qur'ani yatuharamishia zinaa, sisi twenda kufanya zinaa. Qur'ani yatuharamishia urongo, sisi tusema urongo. Qur'ani yatuharamishia kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Hatuishi na mfumo ambao kwamba unataka Qur'ani. Wal amalu bitanzil. Jambo la tatu, wal qanaa bil qalil, kukinai kwa kile kichache alichokupatia Allah azza wa jalla.
Wa in tardha bil maqsumi ishta mun'ama wa in lam takun tardha bihi ishta fi hazan. Ukiridhia kile kigawanyo alichokupatia Allah azza wa jalla, mimi nimeridhia kuwa Allah azza wa jalla amenipatia hiki katika afia, amenipatia hiki katika riziki, amenipatia hiki katika vipato, amenipatia hiki katika watoto, amenipatia hiki katika mke, amenipatia hiki katika familia. Baba amepewa huyu sampuli sampuli, lakini alhamdulillah. Nimepewa mama huyu haelewi elewi, alhamdulillah. Kwa kule vile alivyo, wewe sema alhamdulillah. Utokea mara nyingine mtu akapewa mtihani na Allah azza wa jalla kwenye familia, kwa babake shekhe mzito, mamake hulka yake mzito, lakini ridhika. Ingawaje nadira kutokea haya, lakini utasikia hizi kesi huzipata kwamba ustadhi, lakini wallahi sisi ukizungumzia masala ya ridha au aqul liwalidayhi, watu ambao kwamba sisi na wazazi wao, utamsikia mtu ukiteremka hapa yakujia bana, lakini bana muda kuna tabia hizi bana, najaribu bana na tabia za kichawi chawi. Mwingine akwambia mamangu bana yuaja mara akija nyumbani bana kuja na mahirizi, akwambia funga hirizi, akwambia nini. Kunao wazazi sampuli hiyo, lakini sasa ridhika na vile alivyo, ingawa hutamtii. Kuridhika nkupi? Nkule wa injahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kuridhika nkule kwamba ile tabia yake alionayo, mimi mmeridhika na Mola wangu, sina budi naye, ni mzazi wangu, lakini usimpige vita. Kule kumpiga vita ni kuwa hukuridhika. Kuridhika nkule kwamba wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, utangamane naye katika dunia kwa wema. Huko ndiko kuridhika. Kama vile mtu anapopata mtoto ana kilema, kuna wengine hukasirika, huudhika. Siudhike, ridhia. Haya makubwa zaidi, yale madogo madogo ni haya ya mali. Pengine mtu kipato chake ni kidogo, uwezo wake wa kimaisha ni mdogo, ukamsikia mtu apita akilalamika, mimi nimesahauliwa, balaa gani hizi, taabu tenge tahanani ya kutambuane, au mtu amepewa maradhi. Ridhika. Tumeitukua alqanaa bilqalil, tumeitia kote kwenye mpaka masala kama haya, ili tuweze kuchanganya, tukumbushane haya katika yote. Kuridhika kwa kichache. Umepewa kipato kidogo, ridhika, hutapata tabu. Ukiridhia kwa kile alichokupatia Allah azza wa jalla, hupati tabu. Al-Imam Ali al-Habshi asema faridha faridha wasakhtu haram, kuridhika ni faradhi. Wamkasirikia nini Mungu? Ukikasirika utamtia hasara gani Mungu wewe? Tukikasirika, kasirika na kadhaa Mungu, utamtia hasara gani Mungu? Faridha faridha, kuridhika ni faradhi. Wasakhtu haram, na kule kukasirika kwa kadhaa ya Allah azza wa jalla ni haramu. Wamkasirikia nini Allah azza wa jalla? Walqanaa raha, na kukinai ni raha ya moyo. Watamu junun, na tamaa, kule kuwa na tamaa, wenda mbio tu wewe na dunia. Tuambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila ukiifukuza na yao ya kukimbia, kinyume chake kila ukiipa mgongo yarudi kufuata. Hii ndio dunia. Walqanaa raha watamu junun. Jambo la mwisho kulingana na wakati, hapa pana kazi sasa. Alistidadu fi yaumi rahil, kufanya maandalizi ya siku ile ambayo kwamba utatolewa hapa duniani. Alistidadu fi yaumi rahil, maandalizi. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Maandalizi yale ambayo kwamba utakuwa umeandaa ukenda huko uende nayo. Hapa pana kazi na kila mmoja hughafilika napo, lakini lao hapa tutapashika vizuri kila wakati tupafikirie, tuedheke na wale ambao kwamba tulikuwa nao, twaona zile athari zao walizoziacha, na sisi tutafanya kitu gani tukitangulize kuliko kuziacha hapa. Basi kila mmoja angekwenda mzuri mzuri kesho mbele ya Allah azza wa jalla.
Lakini kwa kuwa tughafilika na hii ni safari wengi wetu, basi kila mmoja huwa na hamu ya kutengeneza hapa badala ya kutengeneza kule anapokwenda napo mahali pa milele. Hapa leo upo, kesho utaambiwa ile nyumba ya marehemu jamaa bwana wameiuza, au utaambiwa ile nyumba ya marehemu jamaa wapigana bana, wako kotini bana. Utaambiwa ile gari ya marehemu, utaambiwa yule mke wa marehemu ashaolewa na fulani. Wewe pigana ujaze dunia ujaze, lakini iko siku na hujui siku gani, ghafla utaambiwa umerithiwa. Kwa hivyo maandalizi ya hii ni siku yatosha sisi kuwa yatatuweka kwenye nidhamu ya takwa. Mambo manne haya ukiangalia lao yote ndio tukaambiwa Saidina Ali ni babu Madinatul Ilmi. Ukiangalia haya mambo lao utayashika wewe, utakuwa dini yote unayo wewe, dini yote wewe utakuwa ni mutadayin, mtu uliyejipamba kwa dini. Alkhawfu min aljalil, kumuasi Allah, umuogopa wewe ndio kumuasi Allah ovyo ovyo. Wenda mimi katika hofu zako nikimuasi Allah azza wa jalla akanipatiliza. Wal amalu bitanzil, uifanyie kazi Qur'ani. Mkweli utaishi na mafunzo ya Qur'ani halafu wewe utakuwa hujaingia katika takwa? Haiwezekani. Wal qanaa bil qalil, umeqinai, umeridhika. Haya yote kila moja la lazimiana, mutalazimun. Hizi zote vifungu valazimiana. Wal qanaa bil qalil wal isti'dadu fi yawm ar-rahil, na maandalizi ya siku ya mwisho. Kweli wewe utakuwa na maandalizi ya siku ya mwisho umaasi Allah? Utakuwa na maandalizi ya siku ya mwisho usitekeleze amri za Allah azza wa jalla? Kwa hivyo ahbabi fillah, ili tuweze kutoka na resulti ambao kwamba inastahili katika hunu mwezi mtukufu wa Ramadhan, lazima tuishi na haya masala ambao kwamba twahimizana kila siku ya Ijumaa na kwenye madurus, tuyafanyie kazi. Usikubali kuchezewa na nafsi yako, usikubali kuhadawa na moyo wako. Ni siku 30 sahihi, tutafanya hisabu ya kupungua, hatufanyi hisabu ya kuongezeka. Hisabu sahihi ya kupunguza 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21. Sasa tuko masala ya kufa 10 10 sasa, 18, 17, 16. Ile siku uliyoipatiliza ndiyo yako, na ile siku iliyokupita hairudi tena. Ikiwa siku moja uliacha tarawehe, uipati tena. Hatujui Allah azza wa jalla mwakani atatufikisha ama atatufikisha tuko hali gani, wagonjwa ama tuna afya, hatujui. Siku ulioswali tarawehe raka 8 ukatoka au ukaswali tarawehe raka 10, bado utaijutia kwa nini sikukamilisha na nguvu unazo. Barobaro nyoyo zetu za tudanganya, barobaro. Waswalio tarawehe wengi wazee, walio kwenye misikiti kuswali tarawehe wengi wazee. Ni nyoyo tu, wazee hawana nguvu kuliko nyinyi barobaro. Na siku hizi mashallah mwenda na majimu, lakini jimu yenu haiwasaidii kitu kwa Allah azza wa jalla. Ilikuwa nyinyi ndio musali au tuswali barobaro, wazee wakitoka tuambie sisi bado tupo, tumeshikana miswahafu tunasoma Qur'ani, lakini ile quwwata nafsia, nguvu za nafsi hakuna. Tuna nguvu za kimwili tu. Ukimwangalia mtu nakwambia nkuvalia kifulana hapa kimemjaajaa, ana misuli ya miguu, lakini mwambia swali tarawih raka 8 basi hata pia za mshinda. Ili 10 la pili tutaiona misikiti, 10 la pili tutaiona misikiti imekuwa khali yani. Zaidi nasaha, baada ya kuwa wakimbia misikitini, mara nyingi utawaona wako maskani zingine ambazo kwamba hazimridhishi Allah. Waanza kubomoa saumu zao mapema kabla hata Ramadhani haijaisha. Kuna sehemu hapa ukienda wewe ni maudhi matupu. La kusikitisha wallahi, wazazi, hii message ya mwisho kwa wazazi, wasichana wetu tumewaachilia free, Walioko hapa wote wana mabuibui na ngozi zetu nyeupe nyeupe. Hakuna nyambura wala hakuna meri pale. Wasichana wetu wamejazana haya maskani. Kubwa zaidi, juzi liloniudhi zaidi, namuona msichana wetu na heshima zake abusiana na mtwana Ramadhani, atoa garini ambusu mtwana Ramadhani. Ile sehemu wallahi niko juu la mimbari hii wapigana na kamama. Wazazi, qu anfusakum wa ahlikum nara yauma, iogopeni yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Usione wewe umekuja msikitini kuswali ukajiona umemaliza. Kuna siku utakwenda uitwe muflis. Kuna siku utaitwa muflis mbele ya Allah azza wa jalla. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, tahadharini. Usione umekuja msikitini wewe umeshika tasbihi ya shahadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, umemaliza. Una masulia, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mabinti zetu wa muasi Allah azza wa jalla wala hawajali. Waqifuhum innahum mas'ulun, yogopeni hiyo siku ambapo mtasimamishwa muulizo ya wazazi wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.